Ni Sport Zone ya Mtawala TV na leo tutaangalia kikosi ambacho kimeitwa na mwalimu Miguel Gamondi kuelekea michuano ya AFCON pale Morocco. Sasa maswali yamekuwa mengi kutokana na kikosi ambacho kimeitwa takriban wachezaji 28, lakini matumaini makubwa ni jina au ingizo jipya la Kevin John, kijana ambaye Watanzania wengi walikuwa wanataka kumuona akiwa na uzi wa Taifa Stars. Sasa maswali yamejiri hivi karibuni ni baadhi ya wachezaji wakubwa ambao waliwahi kuisaidia Taifa Stars kuachwa na maingizo mapya. Moja kati ya jina ambalo limezua sana takriban maswali mengi sana kwa Watanzania ni Mudathir Yahya Abbas, Selman Mwalimu Gomez ambaye amefanya vizuri sana pale Wydad Casablanca, lakini akajiunga na Simba Sports Club kwa njia ya mkopo. Mchezaji mwingine ni Israel Patrick Mwenda, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana chini ya kocha Pedro pale Young Africans. Nafasi yake anaicheza vizuri sana kuja kulinganisha na majina ambao ya wachezaji ambao wanacheza fullback kwa sasa. Sasa tuangalie ni kwa nini hawa baadhi ya majina wameachwa na wengine wako wanaingia. Obama, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida.
Umekiona kikosi cha Taifa Stars?
Kikosi kipo, nimekiona tayari.
Ni kama Gamondi anajaribu kutengeneza hivi muunganiko baina ya wachezaji. Kwenye mechi ambayo imepita umeona kabisa mbungi lilipigwa.
Mbunge ilipigwa la kutosha kabisa. Nadhani kwenye selection ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imeitwa wachezaji 28, nadhani ikaweka ile muunganiko wa wachezaji wenye uzoefu na pamoja wachezaji ambao tunatarajia kwa taifa la kesho kwa maana ya AFCON 2027.
Baada ya mechi ya Azam FC pamoja na Simba Sports Club, Himid Mao Mkami alikichafua sana. Sasa kuna watu wakawa wananitumia DM pale kwamba walitamani sana kumuona Himidi akiwa yupo kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kwako ulikuwa unaichukuliaje? Au ulikuwa kabisa unaona kabisa kuna umuhimu wa Himidi kuwepo pale au hakupaswa kuwepo kwa sababu sasa hivi kuna vijana ambao wanafanya vizuri kama Yusuf Kagoma?
Nadhani Himid Mao alipaswa kuwepo kwenye national team selection, lakini so far so good, ameonyesha kiwango kizuri kwenye mechi takriban mbili, kwa maana ya mechi dhidi ya Singida Black Stars pamoja na Simba Sports. Lakini kwenye eneo la kiungo kuna wachezaji wazuri. Novatus Dismas amekuwa akiperform vizuri sana kwenye long balls, kwenye kushuti yuko vizuri sana. Nadhani kwenye hilo eneo hakuna pengo kubwa zaidi.
Hapo hapo kwenye midfielder, jina la Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Finest, hayupo kwenye kikosi. Nilikuwa najaribu kupitia pitia hivi nikaona Mudathir hayupo kwenye kikosi. Unahisi ni sababu gani ambazo kocha Miguel Gamondi ameona Mudathir hizo sifa hana kuweza kuja kuisaidia timu ya Taifa Stars? Kwa sababu ukija kuangalia ndani katika mijadala mikubwa ni jina la Mudathir Yahya Abbas, wote tunaofahamu uwezo wake. Muda ni pass, ni pasa, lakini pia muda na lile tenki la kupanda na kushuka na kuweza kuisaidia timu, lakini pia ukimwangalia muda ni box to box midfielder. Kwako wewe umechukuliaje baada ya kuliona jina la Mudathir Yahya Abbas alipo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Moja ya viungo bora sana kwa maana ya kiungo anaweza kupanda na kushuka ni Mudathir Yahya Abbas, lakini kuto kuwepo kwake nadhani ni pengo kubwa, kwa maana Mudathir anaweza kukupa goli dakika yoyote na eneo lolote la kiwanja. Shuhuda mzuri ni goli la Prince Dube kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Aliweza kutoa pasi katikati ya kiwanja na kumkuta Dube akaweza kutupia goli. Nadhani Mudathir kwenye kile kikosi cha wachezaji 53 aliweza kuitwa, lakini kaweza kufanyiwa upasuaji wa goti, na upasuaji wa goti ambao amefanyiwa tayari inaweza kuchukua muda ambao tunaweza kumkosa kwenye michuano ya AFCON.
Ya, moja kati ya eneo ambalo lilitucost kwenye michuano ya Chani ni kuwepo na wimbi kubwa la wachezaji kuanzia midfielder kwenda mbele. Taifa Stars tumekuwa tuna ongezeko au tuna muhimili mkubwa sana wa wachezaji ambao ni beki eneo la ulinzi wamekuwa ni wengi sana kuliko wachezaji ambao wanaweza kutupatia magoli. Hili kwako umelichukuliaje? Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Taifa Stars kuna takriban wachezaji 8 kwenye eneo la ulinzi kuliko wachezaji wa mbele. Tunakosa sabu, akitoka mchezaji ambaye anakuja kufanya ile backup kwa wachezaji wa mbele tunakuwa tunapata shida sana. Kipi kifanyike ili tuweze kupata timu ambayo itakuwa ina uwiano sawa nyuma na mbele, kuweza kulinda kwa usahihi na kuweza kushambulia kwa usahihi?
Kwenye timu selection ya wachezaji 28 kuna mabeki takriban 10 ambao tayari wamechaguliwa na mwalimu Miguel Gamondi, na kwenye wachezaji 10 ambao wanaweza kucheza eneo la ulinzi tayari kwenye hali tu ya kawaida wachezaji wanne ndio wanapaswa kucheza katika eneo la ulinzi, kwa maana beki wa kulia, wa kushoto, center back ya kati zote, si ndio? Lakini kwenye selection ya kuwa na mabeki wengi nadhani haikuwa sahihi sana, ilibidi yaongeze ma midfield. Ma midfield wako wachache sana, kwa maana kuna Novatus Dismas Miroshi, Kevin nani amini mchezaji wa Pamba Jiji FC nani na Sean Naftali.
Yeah.
Yes, kwenye eneo la kiungo ya Yusuf Kagoma kuna wachezaji wachache sana.
Yusuf Kagoma. Faisal Salum.
Faisal Salum Mona, kuna wachezaji wachache sana kwenye eneo la kiungo, lakini ameweza kuita Mabeki wengi. Hii nadhani ni kama tunaenda kulilinda kombe lenyewe, sio kwamba tunaenda kushindana. Nadhani tunaenda kulilinda kombe lenyewe lisiibiwe, si ndio?
Yes.
Hauwezi ukaita wachezaji 10 kwenye eneo la ulinzi.
La ulinzi wengi sana ni mabeki, tena mabeki asilia. Nilikuwa najaribu kupitia moja kati ya mchezaji ambaye amecheza kwenye international interclub zile, Selemani Mwalimu Gomez akiwa Wydad Casablanca. Kipaji kizuri sana na naweza nikasema ni moja kati ya kipaji ambacho ni natural. Alikuwa na uwezo mzuri sana Selemani Mwalimu wa kuweza kuisaidia timu ya Taifa Stars, lakini pia kipindi yuko Wydad alionyesha sana kitu kikubwa. Ilitokea pia kwa Abdi Banda. Kipindi yuko Sauzi alikuwa anaonekana yuko vizuri, lakini baada ya kuja Tanzania akaonekana kufeli, na hii inaonekana kwa Selemani Mwalimu. Angekuwa Wydad, naamini kabisa angeweza kujiunga na timu yetu ya Taifa Stars na angeweza kutusaidia. Kipi kinapelekea wachezaji wakitoka nje kuja ndani washindwe, na kwa nini unahisi Selemani Mwalimu amekosa sifa za kuweza kujiunga na timu ya Taifa Stars?
Nadhani Selemani Mwalimu kutokuitwa kwenye national team inasemekana, lakini sina maana ya kwamba labda hana nidhamu nzuri, lakini inasemekana kwamba Selemani Mwalimu ana nidhamu mbovu sana kwenye namna ya team selection, na hayo alizungumza mwalimu nani Julio Kiwelu, Yes, alisema kwamba Selemani Mwalimu hana nidhamu, yani kuna baadhi, kwa mfano national team imeitwa leo ingie kambini, lakini Selemani Mwalimu anaweza kuja kesho.
Julio Kiwelu.
Ina maana hiyo inaonyesha ni utovu wa nidhamu. Umeona? Nadhani ni kiwango kizuri sana cha Selemani Mwalimu, ameonyesha kwenye FIFA Club World Cup na Wydad Casablanca, ameonyesha dakika zake alizocheza hizo, ameonyesha kiwango kizuri sana, na alivyokuja Simba Sports, kadri anavyozidi kupata muda wa kucheza Simba Sports, unamuona yes, this is a talent ambayo inaweza kutusaidia mbeleni.
Yeah, nilikuwa naangalia pia kwenye national team ya Taifa Stars hayupo Israel Mwenda. Moja kati ya wachezaji ambaye ametoka Simba kwenye mgogoro ambao alikuwa nao na Simba akaona aweze kujiunga na Young Africans wapinzani hao. Lakini maneno ya mashabiki ni kwamba tulikuwa hatuioni nafasi ya Israel kwa sababu nafasi ambayo alikuwa anacheza palikuwa kuna watu kweli mashuhuri. Huyu ni mtu Israel hawezi unaona pale anapocheza Israel palikuwa kuna watu kweli kweli. Sasa lakini kwa sasa hivi Israel anapata hiyo nafasi na anaonyesha na amekuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini tunamuona Taifa Stars Israel jina lake kama limekatwa hivi, kuna namna gani hapo kwa Israel kuweza kutoshiriki? Unamwona kabisa hakupaswa kuingia Israel kwenye kikosi cha Taifa Stars.